Gani mtazamaji wa CAF TV, ni kukaribishe mtazamaji katika chaneli yetu pendwa ya CAF TV kwa habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja katika klabu ya Simba Sport tuangazie kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo na si mwingine ni Jean Ahoua. Kiungo mshambuliaji wa Simba Jean Ahoua ameonyesha bara kubwa katika mchezo wake wa kwanza tu uliopigwa siku ya hapo juzi huko nchini Misri. Katika mchezo huo ambao Simba iliibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya El Kana, Ahoua ndiyo mchezaji wa kwanza kuifumania nyavu za timu hiyo yenye makazi yake mjini Ismailia, akifunga mabao mawili katika kipindi cha kwanza, huku bao la tatu likifungwa na kiungo mkabaji raia wa Nigeria Augustine Okejepha. Licha ya Ahoua kufunga mabao mawili, alionyesha kiwango bora katika mchezo huo, akisukuma mashambulizi na kupiga pasi zilizofika kwa walengwa moja kwa moja. Unaweza kusema ana mapafu ya umbwa kwa uwezo wake mkubwa wa kushuka chini kusaidia timu ikiwa inashambuliwa, lakini pia uwezo wa kushambulia kwa haraka na kwa kasi kubwa zaidi. Kwa ujumla, timu ya Simba hapo juzi imecheza kwa kiwango cha hali ya juu, tukio lililomfurahisha kocha wa klabu hiyo na kuona vijana wake wanaelewa kwa uharaka. Simba inatarajiwa kucheza mchezo mwingine mmoja wa kirafiki nchini Misri kabla ya kurejea nchini kwa ajili ya kukamilisha maandalizi ya tamasha kubwa la Simba Day, tamasha ambalo uzinduzi wake unaenda kufanyika kule mkoani Morogoro katika hifadhi ya Mikumi. Mchezo huo wa Simba Day utafanyika siku ya Agosti 4 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na inasemekana APR kutoka Rwanda wanaweza wakawa ni wageni katika mchezo huo. Katika miaka kadhaa mfululizo za hivi karibuni, Simba Sport Club wamekuwa na bahati kubwa ya kupata viungo washambuliaji wenye umahiri mkubwa. Hata alivyoondoka Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka kuelekea kwa mawasimu yao Young Africa, lakini usajili wa mwamba huyu umefanya mashabiki wa klabu hiyo kusahau haraka na mapema sana uhamisho wa Chama kuelekea kule Jangwani. Na niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment page hii. Asante.